Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara kwa kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ikiwa inaendelea Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Pati namba 235 ikiwa inaendelea, bado kimya kimetawala mpaka muda huu, wakisubiri upande wa serikali waanze kumhoji shahidi wao, yani re-examination, kwa mujibu kwa ajili ya kufukia mashimo yaliyotengenezwa na utetezi na kulipea. Majaji wanatoa maelekezo, tuendelee kwa re-examination. Wakili wa serikali anasimama anasema tunayo maswali machache. Anauliza Katunga. Katunga anasimama anawaambia shahidi, pole kwa maswali mengi yaliyojaa hotuba, relax. Katunga anasema usitegemee kukuta maswali ya sijui tume sijui nini, sawa. Anarudia sawa mara kadhaa. Katunga anasema kama unakumbuka uliulizwa maneno kwamba tutazuia uchaguzi, tutakinukishwa, hayo maneno yana neno serikali. Ulijibu ndio, ulimaanisha nini? ACP Amina Mahamba anasema nilipotamka neno serikali lipo lilikuwa na maanisha kwamba serikali ndo yenye mamlaka na au wajibu wa kutekeleza au kusimamia sheria za nchi. Kwa hiyo kutamka maneno kama hayo kwamba utavuruga uchaguzi, utazuia, maana yake ni kutishia serikali ambayo ndo ina jukumu la kulinda na kutunza usalama wa nchi. Nilikuwa ninamaanisha hivyo. Katunga anasema tuendelee kujikita hapa hapa kwenye maswali yaliyopo mbele ya mahakama. Uliulizwa ni nani aliyechapisha maneno hayo, ukajibu ni wewe, tena ukamkomalia. Ukapelekwa kwenye ushahidi wa P ukieleza kwamba wao ndio walisambaza P na P1. Ukasomeshwa kwamba bwana Begiem aliona haya maneno kwenye YouTube, lakini ukizidi kusema ni wewe ambaye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndio aliyechapisha. ACP Mahamba anasema nilikuwa namaanisha kwamba mshtakiwa ndo alikuwa akiongea mbele yao wale wote waandishi wa habari. Yeye ndiye aliongea mbele ya wale waandishi wa habari ambao walikuwa wakirusha yale maneno live kupitia YouTube. So yeye ndiye aliyesababisha warushe hayo live, na kwamba maana yake ni ile iliyokuwa nia yake, sababu kama ilikuwa hataki yale matangazo yarushwe mbashara, basi asingeruhusu yarushwe, sababu aliruhusu yarushwe. Mheshimiwa Katunga anasema kwa hiyo ndio maana kwa komaa ni wewe, ni wewe. ACP Mahamba anasema ndio. Mheshimiwa Katunga anamuuliza ulisomeshwa kifungu cha 39 japo wewe si mwanasheria, ukaulizwa haya maneno kuzuia uchaguzi kinukishwa yamo kwenye hicho kifungu, na ndiyo majibu yako yaliendelea ukisisitiza yamo. ACP Amina Mahamba, nilikuwa namaanisha kuwa katika kile kifungu cha 39(2)(b) kuna neno limeandikwa kwa nia ya kutishia serikali. Kwa hiyo yale maneno yalimaanisha ile nia. Mheshimiwa Katunga anamuuliza shahidi, kingine umeulizwa sana, sijui mwaka fulani madai ya katiba CCM sijui nini. Mimi sio mwanasiasa, ifafanue hayo madai ya katiba na madai haya ya uhaini. Nini majibu yako kwenye hii katiba na kesi ya uhaini? ACP Amina Mahamba anasema napenda kusema kwamba kama una madai ya msingi shahidi anakatishwa na wakili wa serikali Katunga, hivyo.
Havitakiwi vitu vipya. ACP Amina Mahamba anasema hayahusiani na haya. Katunga anasema sasa shahidi, kuna maswali mengine, lakini swali mojawapo linahusiana na vurugu za Oktoba 29 mwaka 2025. Uliulizwa kwamba wewe na timu yako ya polisi mlifanya vurugu siku hiyo. Ulijibu ukazuiwa na ulikuwa unamaanisha nini? ACP Amina Mahamba anasema sio kweli kuwa mimi na timu yangu au jeshi la polisi tulihusika na zile vurugu, kwani upelelezi tuliofanya tulibaini kuwa zilikuwa na hamasa au uchochezi uliofanywa awali na kubaini kwamba kulikuwepo na maandalizi ya vurugu hizo kabla ya Oktoba 29 mwaka 2025. Mheshimiwa Lissu anainuka anasema, waheshimiwa majaji, mimi sikuuliza hilo swali. Shahidi anajibu kitu kipya. Akiruhusiwa nitaomba na mimi ni mclose examination. Jaji anasema tuendelee. Mheshimiwa Lissu anasimama na kusisitiza kuwa akiruhusiwa nitaomba niruhusiwe. Jaji anasema tuendelee. Mheshimiwa Lissu anasema kama nimesema hivyo tuendelee. Katunga anasema uliulizwa je, unataka maelezo uliotoa polisi uaminiwe? Ukajibu ndio. Haya hapa mahakamani. Ukajibu pia ndio. Hebu tupe ufafanuzi kuhusiana na utofauti uliotoa polisi na uliotoa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anainuka tena na kusema hicho ndicho sicho nilichokuuliza. Lissu anasema niliuliza kama mmeeleza kuwepo kwa tofauti, akieleza sababu nitataka kupewa nafasi ya kumclose. Katunga anaeleza hapa. Mheshimiwa Lissu anaeleza pia. Pati namba 236 itaendelea kwenye chapisho linalofuata. Katika pati namba 236, hiyo ndiyo pati ambayo majibizano yamekuwa ni makali kweli kweli. Pati namba 236 inasema majibizano yanaendelea hapa kidogo kati ya Mheshimiwa Lissu na wakili wa serikali. Mheshimiwa Lissu anamwambia majaji kwamba yeye aliuliza kama shahidi alielezea sababu ya huo utofauti, so hawezi akatoa sababu sasa hivi, itakuwa kitu kipya, hivyo yeye ataomba aruhusiwe kufanya cross examination kwa mara nyingine. Jaji Ndunguru anamwambia Katunga, livez swali lako. Katunga anasema hebu shahidi, sijui kama tunaelewana. Tuambie kama umeeleza sababu ya utofauti kati ya maelezo uliyotoa polisi na hayo uliyotoa hapa mahakamani. Ulikuwa unamaanisha nini? ACP Amina Mahamba anasema kwa kile sijaeleza sababu ya utofauti, lakini nachofahamu yale yaliyoandikwa nikiwa ofisini na haya hapa mahakamani. Majibu niliyotoa yalitokana na jinsi nilivyoongozwa na waendesha mashtaka basi. Kimya kinapita kama sekunde kadhaa. Wakili wa serikali Katunga anarudi kukaa na kujaribu kuzungumza na mawakili wengine wa serikali. Jaji anasema tuendelee. Katunga anasema samahani waheshimiwa majaji, dakika mbili nizungumze na wenzangu. Katunga anajadili na mawakili na wakili mkuu wa serikali ajuae na wakili Job Mrema. Baadaye anaongea na mawakili wengine na wakili wa serikali Ignas Mwinuka. Huenda wanatafuta maswali mengine hapa. Anamaliza kumconsulti wakili Katunga na kusimama tena. Katunga anasema baada ya kukonsulti na wenzangu tumeona tuishie hapa kwa faida ya mahakama, na hivyo kwa ushahidi kwa shahidi huyu. Ukimya unaendelea tena kwa sekunde kadhaa. Jaji anaenda anasema, shahidi, umemaliza kutoa ushahidi wako mahakamani shahidi umemaliza kutoa ushahidi wako mahakamani, mahakama inakuruhusu. Shahidi anatoka mahakamani nduki kama mwizi aliyekwapua simu. Ikumbuka kwamba Shahidi huyu ambaye ndo mpelelezi mkuu wa kesi hii, dhidi yake kumekuwa na minong'ono mingi kuhusu identity yake. Ukiachana na madai yanayomzunguka mtandaoni ya mtu aliyedai kuwa ni mjane wa Mahamba, lakini pia karibuni zimejitokeza taarifa kuwa shahidi huyu sio Mahamba halisi. Haya yanayosemwa na watu waliofanya kazi na ushahidi huyu kwa miaka mingi wakidai kwamba jina halisi la shahidi huyo anaitwa, sitolitaja hapa. Anasimama wakili wa serikali ajuaye kwa leo tulikuwa na shahidi huyu tu, tunaomba mahakama iridhie mpaka kesho. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kama mtakumbuka sawasawa, kulikuwa na amri upande wa mashtaka waleta maombi wawili ama watatu. Je, amri hii imekuwa vacated? Tumeshaeleweshwa sana na hatukuchelewa kwa sababu zetu wala zangu, ila sababu ni zao upande wa jamhuri. Tukiendelea kuchelewa hivi, mimi naendelea kukaa gerezani, wakati narudi tena sina hatia. Kwa hiyo kuanzia kesho waje na mashahidi wa kutosha. Jaji Ndunguru anasema kesi imeahirishwa hadi kesho asubuhi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ndio KT Victor, kwa katika masuala ya kisiasa. Bye bye.